Nashukuru sana Mungu kwa sababu leo tumekuja kwenye kilio kwa babake mfanyakazi wangu anaitwa Maize Okoth. Kwa hiyo tumekuja kumzika babake mkubwa, lakini naomba tu wananchi wote ambao mko hapa endeleeni kumuunga rais mkono. Tu sasa tumebaki kumsemea rais, lakini mimi nasema ukweli, wabunge kwanza, mimi usiita mseme mbunge, nataka nitengeneze kura ya rais katika mkoa huu wa Mara, kwa sababu nataka niseme sasa, wale waliokuwa wananipiga vita wananiandikia kwamba namba tatu asiongee asiongee. Sasa hivi nitaongea na kumsemea rais kwa nguvu zangu zote, na sio mwenyewe. Tumeshakuwa watu ambao sasa tumeundana kwamba lazima tumseme rais. Naomba wanakilio wote ambao mko hapa, kila moja amuunge rais mkono. Samia Suluhu Hassan, rais wetu anayefanya kazi, ametuletea shule, ametuletea mabarabara, ametuletea kila kitu tunachohitaji. Shule amezijenga, mniye mnaona kwa macho yetu. Analeta hela nyingi sana halmashauri, lakini wasemaji wanakosa. Sasa si mimi kama namba tatu nimeamua nitazunguka mkoa mzima kuhakikisha ninamsemea Rais Samia Suluhu Hassan. Na sasa hivi hakuna kunizuia. Wale mlio nikisema mnaandika kwenye mtandao, muandike sasa muone. Mimi sitawajibu, isipokuwa mtakachokiona kwa huko mimi sijui. Kwa hiyo wananchi nawapa pole sana, lakini naomba wananchi wa mama, wa mababa, vijana, muendelee kumuunga rais. Kwenye kilio kama hiki nitakuwa na kazi yangu nakuja na kumsemea rais. Na sasa siogopi na siogopi katika mkoa wa Mara, na nitakuwa mstari wa mbele kumsemea rais. Naomba tu tuendelee kumuunga rais, tuunge na serikali yake, tuunge na chama chetu cha Mapinduzi. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba viongozi mlio madarakani muhakikishe mnahamasisha watu kujiandikisha. Kujiandikisha, watu wakijiandikisha kwa wingi ndio kura itakuwa wingi. Naomba mjiandikishe wananchi, kuhakikisha mnajiandikisha, mnakuchukua kupigia CCM kura tupate ushindi. Serikali ya mtaa hiyo ndio itatoa dira ya ushindi wa CCM 2025. Hatuna shida, rais atashinda. Mimi kazi yangu ni kumsemea rais tu, lakini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa nayo nitazunguka kila sehemu. Leo nimevaa ni siku ya tarehe 1, siku ya wafanyakazi, na mimi nashukuru watu wa Toiko wamenipa uniform, wamenipa na kofia, na mimi naendelea kusherehekea Mei Mosi. Lakini nachowaomba wana CCM ambao mko uongozi, viongozi wote wa CCM mkoa Mara, muhakikishe mnahamasisha watu kujiandikisha kwenye kitabu cha kupiga kura ya vijiji, vitongoji na mitaa, msiache. Sasa hivi tunapokwenda kwenye uchaguzi, narudia, tuwe kitu kimoja, CCM ishinde. Wangu waombolezaji wote, tuendelee kuunga serikali ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu Samia kwa kazi anazofanya. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa George Samuel Kigoe, mkazi wa Riagati. Hapa tuko kijiji cha Riagati, hapa tuko kwenye msiba, lakini nachoshukuru kwamba kwa serikali yetu amani ipo, yaani wote tumekaa kwa amani kwa sababu ya serikali yetu ambayo iko thabiti, inaongoza vizuri. Hata kwenye kijiji chetu kuna amani, na hata ukiangalia umati huu ni watu wametoka sehemu mbalimbali, sababu ni kwa sababu ya amani. Rais wetu anafanya vizuri, na ukiangalia sasa hivi yani pesa tumeletewa shuleni ambayo ni milioni 50, pesa za ujenzi za zahanati, maji, mabomba tayari yamefika. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu, tunamshukuru sana uongozi, na Mungu amjalie Samia aendelee kutuongoza kwa sababu ameweka amani ndani ya nchi. Haya ndio maneno yetu na maneno yangu, na kwa niaba ya wanakijiji kwamba wote tunamuunga Samia. Mungu amjalie aendelee kutuongoza na awe na amani tele, awe na afya kwa ajili ya kuongoza nchi hii. Asante sana.